Natumai hujambo, natumai waendelea vizuri na mwaka umeuona, alhamdulillahi rabbil alamin. Na mimi leo nakuhusia katika mfululizo wa makala zetu, mimi pamoja na Kalamutz, nakuhusia mambo 8 mahususi ambayo kwa namna moja au nyingine wewe huijui, lakini mimi leo nakufahamisha yaweza kusababisha kuvunjika kwa mahusiano au ndoa yako kimya kimya, yani sudden death. Wewe ukashangaa tu pu, ndoa imekufa. Jambo la kwanza kuliko yote ambalo nataka ulijue wewe ni kwamba usaliti. Usaliti una changamoto kubwa sana katika mahusiano na unaweza ukasababisha mahusiano yako yakafa sudden death. Jambo la pili ni roho mbaya, ubinafsi. Kufanya mambo kwa ajili ya nafsi yako bila kufanya mambo kumridhisha mwenzio. Na jambo la tatu ni kuwa mwizi wa fadhila. Yaani fadhila za mwenzio hutaki azipate, wazichukua wewe. Mke wako amependeza, baada ya kumwambia umependeza, naambia kama si mimi usingependeza. Jambo la nne ambalo ni kubwa kuliko lote ni jambo la fikra zako unashikiwa na watu wengine. Kuwa na ushauri mwingi sana, washauri wengi katika maisha yako ya ndoa. Kitu kidogo unaingiza washauri, kitu kidogo unataka washauri. Mume amefanya jambo dogo tu unaita kikao, unaomba ushauri. Kuna washauri na watu wengine ni waharibifu. Si kila mtu anapaswa kujua yanayoendelea katika ndoa yako. Ama jambo la tano ni jambo ambalo watu wengi hawalijui, lakini ni uongo. Unapokuwa muongo muongo katika ndoa au katika mahusiano, unatengeneza mazingira ya kutokuaminika. Hata kama siku ukaamua kuishi bila uongo, itakuwa ushavunja uaminifu, kwa sababu uongo umeshazoeleka katika maisha yako ya kawaida. Jambo la sita ni kushindwa kutimiza wajibu wako. Mfano mume, wajibu wako ni kuhudumia nyumba. Unaposhindwa kutimiza wajibu wako wa kuhudumia nyumba, unatengeneza mazingira kwamba wajibu wako afanye mtu mwingine. Na mwanamke atakapoanza kuhudumia nyumba, ambao ni wajibu wako wewe kama mume, ujue kuna baadhi ya nafasi zako kiheshima zitakosewa au zitashindikana kutiliwa maanani. Ama jambo la saba ni jambo ambalo ni dogo, lakini watu wengine wanalichukulia kama ni jambo rahisi. Kutokuwa makini na mahitaji ya mwenzi wako kimwili. Kila mtu Mwenyezi Mungu alivyomuumba yuko na mahitaji sawa na alivyoumbwa. Sasa wewe utakapoanza kuyachukulia mahitaji ya mwenzako kimwili kama ni usumbufu, ndipo sasa ndoa itakapoanza kuingia doa na mwishowe itavunjika, kwa sababu mtu atajiuliza, sasa huyu nimekuwa naye mimi kwa sababu gani? Mbona niko na huyu na bado mimi nazini? Kwa sababu gani huyu mimi haniheshimu? Kwa sababu mume au mke utakapokuwa unamnyima haki yake ya kindoa, anaona kwamba vile wewe humheshimu, umeamua kumdharau. Lakini jambo la mwisho katika miongoni mwa mambo yanayovunja ndoa ni dharau au kiburi. Mtu anakwambia usitoke, anambia mimi natoka, kwani utanifanya nini? Mtu anakwambia mume wangu usinifanyie hivyo, anakwambia kwa wewe kama nani? Mamangu mwenyewe namfanyia vurugu isipokuwa wewe. Wewe ni nani? Sasa haya mambo mara nyingi yanabaki kwenye nafsi. Ndio maana ninawaambia muwe makini sana, hususan na kumfanyia vibaya mwanaume, kwa sababu mwanaume asili yake si muongeaji. Kwa utakapomfanyia vibaya, mara chache atakuja kukuambia kwamba Leila, mimi wanikosea. Yeye mara nyingi huyabeba katika nafsi yake. Wanawake sisi ndo tuna tabia ya kusema, na tukisema mara nyingi inatoka. Sasa wanaume wao hawasemi, na kadri ambavyo hawasemi yanakaa katika mioyo yao. Kwa sasa inapokaa katika mioyo yao ni ngumu kumbadilisha aende katika fikra tofauti, kwa sababu tayari anakuwa amesha kuchoka. Na mwisho wa siku unakuta mwanaume anafanya maamuzi, unajiuliza, huyu mbona anafanya maamuzi? Mbona kama sina kosa? Kumbe ulimkosea miaka 4 iliyopita. Leo yeye ndo kafanya maamuzi, anasema nimechoka na yule Leila, ngoja mimi nifanye maamuzi. Kwa vitu hivi ndugu zangu ni vitu vidogo vidogo, lakini ni vitu ambavyo vinaweza vikaingiza mahusiano au ndoa yenu katika hatia kama ambavyo vitashindikana kutiliwa maanani. Lakini katika yote haya tunafanya nini? Tunatakiwa tujue kwamba wajibu wetu kwa wake au waume zetu ni kuwa pambo. Mwanamke wewe ni pambo, mwanaume wewe ni stara.
Kama we ni stara, huwezi kumsaliti mke. Kama we ni stara, huwezi kumdanganya mke. Kama we ni stara, huwezi kumdharau mke. Kama we ni stara, huwezi kumchukulia mke poa. Na we mwanamke, kama we ni pambo, huwezi kumdharau mume. Kama we ni pambo, huwezi kumsaliti mume, huwezi kusema uongo. Kwa hiyo yale mambo ambayo pambo hayawezi kufanya au pambo haliwezi kufanya, we usifanye. Na yale mambo ambayo stara haiwezi kuwa dhara, we mume usifanye, kwa sababu mambo haya ndio yataenda kuvunja ndoa yenu moja kwa moja. Na ninawaombea Mwenyezi Mungu, msivunje ndoa, kwa sababu ndoa anaikutanisha watu ni Mwenyezi Mungu, na hapendi watu wavunje ndoa. Kama mtaweza kuishi na msivunje ndoa, mwanamke wewe umetabiriwa peponi moja kwa moja, na wewe mwanaume utakuwa umetimiza nusu ya dini yako. Maana yake ni kwamba vitu vingine ulivyobakiza ni vitu vidogo vidogo tu, lakini ndoa imefanikiwa kukuokoa wewe usiwe miongoni mwa makafiri, uwe Muislamu kamili, kwamba umetimiza nusu ya Uislamu wako. Sasa mimi nawaombea Mwenyezi Mungu muwe na moyo wa kupendana, kuheshimiana, kuishi kwa amani, kuishi kwa furaha, kuishi kwa kusameheana. Ndoa ni matokeo ya kusameheana mara kwa mara, kwamba huyu ameniudhi, lakini mimi sitaki kuliweka moyoni, mimi nataka nilisamehe. Lakini wito wangu kwa wanaume, semeni mara kwa mara, waambieni wake zenu mambo yanayowakera, msiweke moyoni yakaanza kugeuka chuki kwa wake zenu. Ishini na wake zenu kama vile nyie ni walimu mnawafundisha. Kila siku ukiongea na mke wako, hakikisha umemfundisha mambo mawili. Mke wako aweza akawa yuko vizuri akilini kuliko wewe, lakini wewe ni mtoto wa kiume unafahamu kuliko yeye. Na wewe mtoto wa kiume mara nyingi unawaza kwa logic, tofauti na sisi tunawaza kwa hisia, saa nyingine matamanio ya siku ya asubuhi nimeamkaje, unaona. Lakini wanaume mara nyingi wanawaza kutumia akili. Kwa wewe kila siku hakikisha umemfundisha mkeo jambo ambalo litamfaa katika maisha yake, kwamba hata yeye akiwa amekaa na wenzie asema mimi msinione hivi, lakini mimi mwalimu wangu wa maisha ni mume wangu. Mume wangu mimi amenitoa mbali, kama si yeye nisingekuwa hapa. Na kuna usemi watu wanasema kama akikutana mtu ambaye yupo vizuri kichwani kutokana na shule na mume wake akawa street smart, yani ni smart kutokana na maisha ya mtaani alivyopitia, watu wanakuwa combination bonge moja ya combination, na watu hao hawawezi kufeli katika maisha, kwa sababu huyu ana akili ya mtaani na huyu ana akili ya shule. Sasa wewe kama mke wako ana akili ya mtaani, wewe una akili ya shule, sasa nyie ndo pair ambayo inatakiwa. Ama wote mmekutana, wote mna akili za mtaani, hiyo ndo pair inayotakiwa. Na kama nyie wote mmekutana mna akili za skuli, ndo hivyo hivyo. Yani wewe unatakiwa ujijue kama Mwenyezi Mungu amekuumba wewe ni kiongozi wa mwanamke, wewe ni kichwa cha familia, maana yake ni kwamba kichwani uko sawa. Kwa jiamini kwa usawa ambao uko kichwani kwako, na ufanye mambo ya kuwa mwalimu wa mwanafunzi ambaye ni mkeo. Siku zote mfundishe kitu chochote unachotaka afanye, mwambie afanye. Kitu chochote ambacho kinakukera, mwambie mke wangu hiki kinanikera. Sasa yeye akawa mkaidi, hataki umwambie yanayokukera. Sasa hapo ndo tunaanza kumtilia shaka, huyu mwenzetu huyu vipi? Mbona si tumeambiwa waume kazi yao kutuelekeza, mbona yeye huyu hataki kuelekezwa? Sawa ndugu zangu, mimi nawaombeeni Mwenyezi Mungu awajaze subra katika nyoyo zenu na awajalieni muweze kufa na kuzikana na wake zenu, na muishi kwa amani, starehe, na mutimize nusu ya dini.